Asanteni sana Wakenya wenzangu. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi Jacaranda na mabunge zote la wananchi Kenya mzima. Mimi ndio Kenneth Otiato Marende. Nataka kusema hivi kwa niaba ya mambo ambayo inafanyika Kenya yetu, ya kwamba kuna baadhi ya viongozi walipokuwa wanachaguliwa ama walipokuwa wanausa UDA na William Ruto, waliamini ya kwamba William Ruto ni mtu ambaye ni mtakatifu, William Ruto ni mtiifu, William Ruto ni mchapakazi, William Ruto ni mtu ambaye anaenda kufanya ile kazi ambayo walielewana ya kwamba wanaenda kufanya ajenda ambayo waliandika katika ile mkataba ya UDA, katika ile manifesto ya ajenda ya UDA ya Kenya Kwanza. Lakini leo hii kuna baadhi wengi ambao wanalia na wamekataa, wamemruka Yesu kama William Ruto Yesu yao, ambapo wameona kwamba William Ruto astahili mahali popote kuchaguliwa wala kuzidi kumfuata William Ruto kwa sababu Wakenya wengi wanalia. Ninakaribisha Mheshimiwa Senator wa Nyeri ya kwamba Bwana Wahome, ya kwamba imefika wakati tukatae uongo ambayo inaeneswa katika Kenya yetu, yale ambayo inatendeka katika nchi yetu ya Kenya, kwamba haistahili wala haitakikani ifanyike hivyo, ya kwamba Bwana Senator wa Nyeri Honorable Wahome Wamatinga, ya kwamba Bwana Wahome Wamatinga wamesema ya kwamba enough is enough, yani imefika mwisho ya kwamba tukataa William Ruto sisi kama Wakenya, ya kwamba babangu Uhuru Kenyatta, the former president, mtoto wa Mama Ngina, alituambia kwamba tukatae mambo kuchagua William Ruto, lakini sisi kama watu wa Central tulikataa kumsikiza the former president Uhuru Kenyatta. Leo hii baadhi ya viongozi wamekataa. Huyu ni senator ambaye anatoka kaunti moja na deputy president Bwana Gachagua, ya kwamba Bwana Wahome amekataa. Amesema ya kwamba kuna kileleso njema kwa senator wa Nairobi Bwana Honorable Edwin Sifuna, General Secretary wa chama cha ODM, ya kwamba Sifuna huwa anakataa ujinga na kumbafu ya serikali na ujinga na kumbafu ya baadhi ya viongozi ambao hawafanyi kazi ya wananchi, ya kwamba Bwana Wahome senator Wamatinga kutoka Nyeri County amesema lazima tusimame, tukataa, tupinge ujinga na uongo wa serikali wa UDA na tupinge kumbafu ya serikali ya Kenya Kwanza, ya kwamba kwa nini wanataka kuuza KICC, na pili, kwa nini wanataka kuuza Kenya Pipeline, kwa nini wanataka kuuza hizi viwanda zote include kiwanda ya maziwa KCC, ni kwa nini inauzwa na serikali ya William Ruto? Na hayo haikukuwa maelewano, haikukuwa makubaliano ya kwamba hizo ndilikuwa manifesto ama agenda ya chama cha UDA, ya kwamba Mheshimiwa Seneta wa Nyeri, tunakukaribisha katika nchi ya Kenya, tunakukaribisha kwa Wakenya ya kwamba mahali mulikuwa dunia yenu ya UDA, mulikuwa dunia yenu ya wakora, lakini tunakukaribisha katika nchi ya Kenya, mahali ambao watetezi kama sisi akina Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta na wengineo wengi akina Maina Njenga, lazima tusukume ajenda ya Wakenya mbele, tukataa ukumbafu na ujinga na uongo wa serikali ya Kenya Kwanza. Welcome back to our country Kenya, kwa sababu ulikuwa dunia ingine ya nchi ya walaghai. Itakuwaje? Gachagua atakuwaje aikuja explainia wananchi watukufu ambao wanatoka baadhi ya maeneo ya nchi fulani ama ngome fulani ya kwamba kwa nini seneta wake wa nyumbani Bwana Wahome Wamatinga anampinga, kwa nini Wahome anampinga serikali ya UDA? Point number one, huyu seneta wa Nyeri anapinga serikali wa UDA kwa kitu kimoja, ya kwamba hawakukubaliana ya kwamba watakuwa wanafunga midomo zao kuona maovu na kuona uchafu na kuona izi na kuona uporaji na kuona udhalilishaji ili itekelezwe na serikali wa UDA na wanyamaze. Amesema enough is enough. Ata defend wa Kenya, ataungana na kina seneta ambao kina Sifuna na kina baadhi ya maseneta ambao akili zao zinafanya kazi. Welcome back kwa wananchi. Lazima wewe kama kiongozi ujue ya kwamba kwa nini umechaguliwa na mbona umechaguliwa ili utekeleze matakwa ya wananchi, ya kwamba lazima tukubaliana. Point number 2, tulionywa na Uhuru Kenyatta Muigai ya kwamba sisi kama wataifa tukatae uongo wa William Ruto. Na Uhuru Kenyatta alituonya sisi kama Wakenya ya kwamba tuachane na masuala ya mambo ya kudanganya. Uhuru Kenyatta nakumbuka ya kwamba kuna siku alisema ya kwamba moja yako nusu ya Mkenya, moja na nusu ni ya mwingine. Hizo ni point 3. Hizi point 3 yeye anabaki na asilimia 7. Asilimia 7 ni ya William Ruto. Huyo ndio William Ruto, mdomo tamtamu, rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano, Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Uhuru Kenyatta babangu alituonya, msichague William Ruto kwa sababu mtaumia. Ukweli tunaumia, ya kwamba tunaona leo hii tunaumia. Tunaumia kwa sababu ukiangalia system ya education ambapo tumekuwa tangu 1990 huko imekuwa leo hii, yani maswala ya elimu imekuwa ni mambo ambayo haistahili. Ama tukizidi kukaa na William Ruto, hii ni mwaka moja, lakini baada ya mwaka moja tumejulikana ya kwamba William Ruto serikali yake wameiba mtihani na wamechukua ongo kwa wale ambao walikuwa wanachapisha matokeo ya mtihani, ya kwamba wamekubali kuchukua ongo ili wachapishe mtihani ya uongo. Mandugu zangu, marafiki, wazalendo wa Kenya, mandugu na madada, mahali imefika, tukizidi kukaa na William Ruto miaka 10, siwadanganyi mandugu zangu, maswala ya education, ani system wa education, system ya elimu, ani program ya masomo hapa Kenya itasambaratika na ipotee kabisa. Itakuwaje kama mwaka moja imejulikana, imebaitika ya kwamba William Ruto amekuwa wa serikali yake amechukua ongo ili wachapishe matokeo ya mtihani? Mandugu zangu, nafikiria kama hapa duniani kuna kitu muhimu ambayo mwanadamu anafaa kukuwa nayo ni elimu. Elimu ni kitu bora. Elimu ni maendeleo. Unapokuwa na elimu kamili ambayo hujanunua cheti ya kusoma ama cheti yoyote ama hujanunua vyeo, ndugu yangu, wewe ni mtu wa maana hata usipokuwa hujajiriwa, lakini utakuwa ni wewe ni mtu wa maana katika jamii. Lakini ikifika mwaka moja William Ruto na washirika wake wamenunua na wamechapisha matokeo ya mtihani ya uongo, mandugu zangu, tukipea William Ruto miaka 10 ama miaka 5 iishe, mandugu zangu, masuala ya elimu itakuwa tumesahau na itakuwa mambo ambayo imesambaratika na itakuwa ni mambo ambayo haipo na itakuwa ni watoto wetu ni useless, itakuwa ni watoto yenye hawana hata faida. And hata ukiajiri mahali popote, unaajiri mwili lakini akili haina chochote katika vichwa za watoto wetu. Lazima tukatae kumbafu ya Machogu, ujinga ya Machogu. Kama watu wa Kisii walikataa Machogu, lazima sisi nasi tukatae kumbafu na kumbafu tena ujinga ya hali ya juu wa serikali wa William Samoei Arap Ruto, rais wetu wa Kenya, kwamba tumwambie Mr. Rais atukubaliane na masuala ya elimu. System ya elimu lazima tukatae na tutengeneze masuala ya elimu, ya kwamba tukizidi kukaa na William Ruto na Machogu katika ofisi, mandugu zangu, watoto ambao wanaenda kusoma katika hii muhula ambao William Ruto atakuwa kwa ofisi watakuwa ni watoto yenye hata ukipea kazi hawaelewi yale kazi ambao wanatenda. Tafadhali wa Kenya, tukataa uongo, ujinga, udanganyifu ya mtihani ambao tumeona ya kwamba imebainika kabisa ya kwamba William Ruto na washirika wake walichapisha mtihani ama matokeo ya mtihani gushi. Lazima tukatae. Pointi ya mwisho ambayo ni masuala ambayo ni muhimu zaidi kwa Mkenya. Bado narudi kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, the former president, my father. Mheshimiwa the former president Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri wa nne. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituonya sisi kama wapiga kura, haswa sisi kama wajana, pili sisi kama wapiga kura, alafu ni kama wale wafanyabiashara na wawekezaji katika nchi yetu ya Kenya, ya kwamba tusichague William Ruto, ya kwamba tukichagua William Ruto sisi wenyewe tutalia. Na alituonya ya kwamba musicheze na moto, na swa vijana musikimbie, muende polepole, mwache mwendo wa haraka na mwendo wa mbio. Mandugu zangu, hatukusikia the former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, my boss. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta babangu, tunalia baada ya mwaka moja na mwezi 6 twalia. Tunalia ndani ya Kenya yetu ya kwamba ukiangalia pesa yetu ya Kenya, yani GDP, yani uchumi ya Kenya inazidi kusoroteka. Uchumi ya Kenya inaanguka kila ukuchao, ya kwamba imefika wakati tukubaliane ya kwamba masuala ya uchumi ya Kenya inaharibika kila kuchao. GDP, ukiangalia GDP ya Kenya na GDP ya Tanzania na GDP ya Uganda, hakika Uganda pesa zao zinazidi kumarishka.
Katika soko ya kifedha. Tanzania zinazidi kuimarika katika biashara ya soko ya kifedha, yaani inazidi kupanda kimataifa and East Africa Community, yani nchi ya hapa Afrika wetu Tanzania na Uganda wanazidi kupanda. Yani GDP, masuala ya GDP wengine waelewi, ni masuala ya uchumi, yani biashara na uchumi ya Kenya. Uchumi ya Kenya inazidi kushuka zaidi kila kuchao, lakini uchumi ya Tanzania na ya Uganda inazidi kupanda. Inamaanisha tunapoteza kwa asilimia 6, lakini Uganda inapanda kwa asilimia 8, Tanzania inapanda kwa asilimia 9. Mandugu zangu, mwaka moja mwezi 6, lakini GDP ya Kenya inasoroteka na zinaanguka. Mandugu zangu, tulionywa na the former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba tusicheze na moto, lakini Wakenya wengi hawakujua ya kwamba mbona Uhuru anasema tusicheze na moto. Imejulikana, imebainika kiwazi ya kwamba tumeona, tumedhibitisha na macho yetu kama Thomas ambaye alikuwa anataka kuona ya kwamba huyu ni Yesu wa kweli, na tumeona na macho yetu ya kwamba hii yale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai alikuwa anatuonya sisi kama wazalendo ya Kenya ilikuwa ni ukweli. Leo hii kila kabila, wafanyabiashara, yani kila kote, mahali popote, kila moja walia kwa kikapu kimoja kwamba William Ruto, enough is enough. Mandugu zangu, ni mbaya uangalie pesa ya Tanzania inakaribia kupita pesa ya Kenya, mandugu zangu, kitu ambayo haijawahi fanyika tangu tukue independent miaka 60 leo hii. Uganda ambapo pesa zao ziko chini, ni aibu, ni fedhea ndugu zangu, ni fedhea hali ya juu. Uangalie pesa ya Uganda inakuja unyo kwa unyo kushinda pesa ya Kenya, mandugu zangu, alafu unapata ya kwamba ani wa rais wa benki kuu Bwana Kamau Thugge anatuambia sijui pesa ya Kenya inashuka kwa sababu deni. Kwani the first time Kenya imekuwa na deni, na hii deni nani imeleta kwa mwaka moja na mwezi 6? Inamaanisha wamekopa zaidi, ndiposa wameshindwa kupata pesa ya kuziba zile mwanya. Mandugu zangu, Kamau Thugge, sisi sio wajinga na sisi wakambafu. Tulikuwa na the former governor wa Central Bank ambaye alikuwa anaitwa Patrick Njoroge, ambayo Njoroge hakukuwa anatoa dola kiolela vile unatoa dola. Wewe ulipoingia ukaanza kufungulia milango ya dola, dola inatoka jinsi mnataka, ndiposa GDP na shilingi ya Kenya inazidi kuanguka kwa sababu umefungua mlango ya dola inatoka jinsi mtakavyo. Mandugu zangu, Kamau Thugge na Mr. William Ruto na Dr. Gachagua na washirika wako, my friend, mahali imefika, lazima tutafute alternative ya kwamba tukwamue shilingi ya Kenya, la sivyo, wandugu zangu, very soon, ani karibu Kenya itakuwa tunafanya kazi Tanzania, Tanzania watakuwa na faida kwetu kwa sababu shilingi yetu imedorora, shilingi yetu imeanguka. Itakuwa ni Uganda iko na value kushinda Kenya. Kitambo ilikuwa ni Kenya ndio ilikuwa inalisha Uganda, sasa hii Uganda inatulisha. Kitambo Kenya ndio ilikuwa inalisha Tanzania, Tanzania leo hii inatulisha. Mandugu zangu, lazima tuvute aerial juu. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, former president, alituonya, lakini sisi wapiga kura na wale ambao wanajifanya ni wajuaji kuliko, saa hii wote tuwaumia. Pesa yetu inaanguka, currency yetu inazidi kuanguka zaidi. Mandugu zangu, tujipange, tung'oe William Ruto na ofisi yake, waende nyumbani, na Mungu awabariki.